1 to 3. Are we there? Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Verse 3. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake utamponya maradhi yake. Turudie tena verse 1. 1, 2, 3 again. Heri amkumbukaye, tusome pamoja.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake.
Verse 3. Can we say louder?
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake atamponya maradhi yake yote.
Utamponya maradhi yake. Hiyo ni ahadi ya kusaidia wasiojiweza. Tunaweza keti chini katika jina la Yesu. Praise the Lord. My theme is blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. I'm just referring the book of Matthew, chapter 5, verse 7. The Beatitude. And those words were spoken by Jesus himself wakati alikuwa pale katika mlima alipokuwa anaongea mambo mengi kuhusu baraka. Na mtumishi wa Mungu Daudi ameeleza sana kinaga ubaga na sababu kubwa ambazo zinafanya mtu aweze kubarikiwa. Can I get amen? I'll be very short and precise. Kindly take your shortest time possible. Sitakaa. I think by 1 I'll be done. Najua tutakuwa tukiombea hata chakula zetu ambazo tumeletea watu, na kama huku umeleta, tayarisha tu anything, tutaipokea katika jina la Yesu. Can I hear amen? Nipungieni mkono. Haya, Daudi anasema kuhusu ahadi za mtu anayesaidia maskini. Na mara nyingi tunajaribiwa kusaidia watu ambao wanajiweza kwa sababu tutawaita kesho. Can I hear amen? We are tempted as men to help people who are well and able because tomorrow we shall call them. Nikimsaidia leo najua kesho atanisaidia. Lakini this is one of the secrets I've realized in my few years of ministry. Ni vizuri hata kusaidia mtu ambaye hata kesho ukimuita atakuja. Can I hear amen in the house? Nipungieni mkono. And that is the way we should have behave and have life. Daudi anasema, blessed is he that considers the poor. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Heri anayedhamini mtu ambaye ni masikini. Kiingereza ama Kiswahili hakitumii maskini, kinaongea kuhusu mtu ambaye ni mnyonge. Praise the name of the Lord. Somebody who is weak, not necessarily the poor, but somebody who is weak. Somebody maybe who is vulnerable. Somebody who is not so strong. Somebody who is not financially stable. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. There is a promise of helping the needy. There is promise of helping the poor. There is promise of helping people who are not able to help you back, who cannot pay you. There is a promise. Number one promise, the Bible says, blessed is he that considers the poor. The Lord will deliver him in the time of trouble. Amen. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Anayesaidia mnyonge, ahadi ya kwanza Daudi anasema Mungu atamkomboa wakati wa hatari. Sema wakati wa hatari. Semeni wakati wa hatari. Inua mkono, sema Bwana ataniokoa wakati wa hatari.
Hiyo imefunganishwa na kusaidia wasiojiweza. Hiyo ni ahadi ya Mungu katika neno lake ya kwamba kama Mungu tungetamani atuokoe, ni sawa, anaweza kutuokoa hata kama hatujasaidia, lakini kama tunataka kuongeza kilo na wengi sana ya kuokolewa, wakati hatari inaingia, tusaidie wasiojiweza. I expect amen.
Amen.
I expect a better amen. The Lord will deliver him in the time of trouble. That is promise number one. Hebu nipungie mkono kwa jina la Yesu. Every day is a day of trouble. Every day is a day of death. Every day is a day of bad news. Praise the Lord. Hata wale wanatembeaga kwa barabara wanapata ajali, walikuwa wameamka kama wewe. Wale wanatembea wakienda kazi wanafikiria watarudi kama wewe, kama vile tunafanyana. Lakini kuna sehemu ambayo inaitwa sehemu ya kulindwa na Mungu, na ahadi ambayo imeshikanishwa na watu ambao wanaendelea kusaidia watu ambao ni wanyonge. Biblia inasema Bwana atamkomboa wakati wa hatari. Wakati huo ni Mungu. That is number one promise. Those who help the poor, those who help the needy, those who touch the lives of other people in one way or the other, kwa mavazi, kwa kuwatia moyo, wakati challenges zinakuwa mingi, wakati mambo ni magumu, wakati watu hawana chakula, kuwatembelea na kuwapa, not about how much, no, but however little you give, you enter into the category of obtaining refuge and deliverance in the day of trouble. Maovu ni mengi ambayo inapatana na watu wa Mungu, lakini Mungu huwakomboa kwa hiyo yote. Kama tungetamani sana kuokolewa, let us lift the standard of helping the poor. Jina la Bwana libarikiwe. Na si lazima pastor akuambie, si lazima itangazwe kanisani ili uende ukasaidie. Jina la Bwana libarikiwe. You can do it on your own even without involving the church. Hiyo sijasikia amen. Can I hear amen? You can do it on your own without involving the church. Kwa sababu it is the words of Jesus Christ. Blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. Heri walio na huruma, kwa sababu watahurumiwa. Walioonyesha huruma, hata siku yao ikifika ya kuhurumiwa, Bwana atawahurumia. Bwana atatumana msaada wahurumiwe na wengine. Si useme amen? That is promise number one. Tunashukuru Mungu amethibitisha neno lake, mvua imenyesha. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Hiyo ni ishara ya kuonyesha Bwana amethibitisha neno lake. Praise the Lord. Sema yes. Hiyo ni promise number one. Promise number two. Biblia inasema ya kwamba the Lord will preserve him and keep him alive. Amen. Ati Bwana atamkomboa na atafanya aishi. And he shall be blessed upon the earth. Wakati mtu ako katika maisha haya, tunaishi maisha ambayo ni kama ni ya kubahatisha, kwa sababu hatujui ni nini kitafanyika kesho, lakini kuna ahadi katika neno la Mungu. Wakati mambo imekuwa magumu na maisha imekuwa so short and so much uncertain, there is a promise in the word of God that those who help the needy, those who help the poor, the Lord shall keep them alive. May the Lord keep you alive in Jesus' name. May the Lord keep us alive in Jesus' name. Hata wakati kifo kinatuwekea kwa mlango, Biblia inasema kwa ajili ya kufanya hii, Mungu atafanya tuishi.
The Lord will cause and he shall be. The Lord will preserve him and keep him alive. Can you give us Swahili? Those three verses. Verse number 2. 1, 2, 3. Kama zinaweza toshea. Verse number 2. Inasemaje? Verse number 2. The Lord will preserve him alive and keep him alive. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai. Naomba wale watakaofanya hivyo waongezee kulindwa na Mungu na kuhifadhiwa hai katika jina la Yesu. Na unajua Mungu hatakiuka sheria ya neno lake. Anasema ya kwamba huyu mtu ambaye anasaidia maskini, huyu mtu ambaye anasaidia mnyonge, hata kama yeye hana uwezo mkubwa, anajiwekea akiba ya kulindwa, anajiwekea akiba ya kuhifadhiwa hai, na anasema naye atafanikiwa katika nchi. Njia moja ya kufanikiwa ni kutoa. Nimesema tena, njia moja ya kufanikiwa ni kutoa, na si kutoa kwa kulazimishwa, kukutoa kwa hiari. Nionyeshe mtu ambaye amebarikiwa, nami nitakuonyesha mtu anayejitolea. Hiyo haina amen. Unajua watu wakiongea kuhusu matoleo, pastor akiongea kuhusu matoleo, amen inapunguka. Lakini that's the principle of God. We call it kingdom principle. Can you say kingdom principle? Hakuna shortcuts. Kama wewe ni mgumu, maisha itakuwa gumu kwako. Sema amen. Sema amen. Ati pesa yako ikitoka unasikiaga uchungu, inakuuma na lazima ufuatilie ujue imefanya nini hata kanisani. Hiyo ni roho ya shetani na ishindwe katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Watu ambao watafanikiwa katika maisha ni ahadi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Njia nyingine pia ya kulindwa na Mungu wakati wa hatari na matatizo na kuhifadhiwa hai na kufanikiwa katika maisha na pia kuokolewa kwa majaribu na mitego ya shetani ni kusaidia watu. Nimesema ni kusaidia watu, lakini hii watu hawapendi. Hata wakipata viwete kule town wanasema hawa wanajifanya. Juzi nimeona kwa mtandao viwete wakichapwa, wale wanajifanya anaamka, amka wewe umejifanya sana, na anaamuka anakimbia. Kuna wengine ambao ni genuine na wengine ambao si genuine. Is it true? Lakini wewe ukiwa na roho utahimizika kusaidia mtu ambaye roho yako inakuambia huyu mtu wako na shida. Kana hiyo amen. Bwana anasema huyo mtu atafanikiwa kwenye maisha nchi. Kama ungetaka kufanikiwa katika nchi hii, wacha kukua mganga, wacha kukua stingy katika matoleo. Kana hiyo amen. Unaweza kuwa na unga mbili, useme sitakula mbili, nitakula moja, nipeleke moja. And we don't give because we have a lot. We give because we have a heart of giving. Kutoa ni moyo, si pesa. Kuna wengine wanatoa mingi lakini roho zao ni mbaya. Kuna wengine wako na mingi na hawatoi. Kutoa ni roho. Nimesema kutoa ni roho. Ahadi ya Mungu inasema atafanikiwa katika nchi. Do you want to prosper? Do you want your territory to expand? Extend your heart in giving. However little you give, it is credited into your account. Can I hear amen? Kila siku tunaomba Bwana nifanikishe, Bwana nibariki, Bwana niinue, panulia mipaka yangu, nifungulie milango. Lakini njia moja ya kufanikiwa ni kusaidia wasiojiweza. Mpungieni mkono, sema kusaidia wasiojiweza, na sana sana wale hawawezi kukulipa, because we are tempted like men to give those people who can give us back. Cultivate a habit of giving people who cannot pay you back.
Ile tunasemanga unatoa na unasahau. Sema amen. Unaenda mahali kama Mathare ama Korogocho, mtu ambaye haujui, unamwambia wacha nikununulie sapa leo, na unaondoka. Huyo mtu hauna hakika siku moja mtaonana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema in the book of Ecclesiastes, cast your bread upon waters, because after many days you shall get it. Tupa mkate wako katika maji, kwa sababu baada ya siku nyingi utaupata. Hivyo ni kumaanisha toa pesa zako kwa madhabahu, toa pesa zako kusaidia kanisa, toa sadaka zako kusimamisha kazi, toa sadaka zako kusaidia maskini. Wewe na usahau, baada ya siku mingi itakurudia wewe. Nimesema itakurudia. Money has a habit of coming back. Am I communicating? Nimesema money has a habit of coming back. Money has a habit of coming back. Mahali pesa zilitoka zina tabia ya kurudi. Amen. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Na hii sasa ndio the principle of sowing and reaping. It is biblical. Apandaye haba atavuna haba, apandaye nyingi atavuna nyingi. Na Apostle Paul anasema kwa Galatians Church, Mungu hadhihakiwi, msidanganyike. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Si useme amen? This applies about this is the principle of giving, reaping, sowing and reaping, kwa sababu it all goes together. Daudi anasema huyo mtu ambaye anasaidia maskini, anasaidia wanyonge, Biblia inasema ya kwamba Mungu atamhifadhi hai. Huyo Mungu atamkomboa wakati wa hatari. Huyo Mungu atamsaidia na kumfanikisha, hata atamsaidia asiingie katika mitego ya adui. Na waombea katika jina la Yesu, msimu huu wa Krismasi, Bwana awaokoe msiingie katika mitego ya adui. Kama mnaamini sema amen. Na waombea Bwana awahifadhi hai. Na waombea Bwana awahifadhi hai. Na waombea Bwana ahifadhi maisha yenu. I pray that God may preserve your life. I pray that God may deliver you from trouble. I pray that God may deliver you from the snares of darkness. In the mighty name of Jesus. Huyu mtu ambaye ako na ahadi na ushirika na Mungu anafundishwa kupanda ambapo hatarajii kuvuna. Siseme yes. Yes. Huyu mtu ambaye anapanda mahali hata hana uhakika siku moja atavuna. That is the way, that's the heart God desires us to behave and to have in Jesus' name. Can I get amen? Sema yes. The blessed and the merciful, for they shall be shown mercy. As we share God's compassion for those in need, we can pray with confidence that God will help and rescue us when we are in trouble. Mtu ambaye anasaidia maskini, mtu ambaye anasaidia wasiojiweza, mtu ambaye anasaidia ambao ni watu ambao wana shida na matatizo, anaweza omba maombi haya kwa ujasiri mkubwa. Mungu, ni neno lako limesema nikisaidia maskini utaniokoa wakati wa hatari, utanilinda na niwe hai, utaniokoa na mitego ya adui. Umesema ya kwamba siku ya shida ikifika utaniokoa. Kusaidia maskini, kugusa mioyo ya watu, kupanguza machozi ya watu ni akiba tunajiwekea. Siku moja hiyo akiba itatutetea, hiyo akiba itanena kwa ajili yetu, hiyo akiba itasema makubwa kwa sababu yetu. Sema amen. I'm almost finishing. Praise the name of the Lord. God promised to protect those people who Food to the poor. Those who give water to the people who have not. They have a credit in God's kingdom. They credit the account with the goodness of God. They store their account. It becomes full every time they help the needy. And it is so much connected with the promise that God will deliver them in the time of trouble. Amen. Kama kuna siku ziko na hatari tunaishi ni siku hizi. Unaenda kwa bafu, unasikia mtu amekufia kwa bafu. Unasikia mtu amekufia kwa choo. Unasikia mtu amepita tu kwa barabara, ametegwa tu na kitu, amepata kansa. Ametegwa tu na, amegongwa tu na mawe, ati kidole imeanza kufura, ati imekuwa cancerous. May God deliver you from all those in Jesus' name. I say may God deliver you all those from those in Jesus' name. Mambo ya hatari, mambo ya kansa, mambo ya kisukari na masaratani na mambo mabaya. Baada ya kufanya hivi, may God deliver you in Jesus' name. Celebrate the Lord if you believe it in Jesus' mighty name. It is a word. It is an action with a promise. It is so much with a covenant. It is tied with a promise. Those who help the weak, they shall be recovered. They shall recover in the time of need. They shall be blessed in the time of trouble. God will preserve them alive. Hata wakati kifo kimekuja kukuotea, Bwana atakuokoa na afanye uishi. Na waombea maisha marefu kwa jina la Yesu. Naombea maisha marefu kwa jina la Yesu. Naombea Bwana akahifadhi maisha yenu hai katika jina la Yesu. Si ungesema better amen than that? Kama mimi ningekuwa wewe, singenyamaza. Amen. Hii ndio siri ya kufanikiwa. Hii ndio siri ya baraka. Hiyo ndio siri ya kuinuliwa. Praise the Lord. Lakini kuna watu wanasema, kwani mimi nasaidia maskini, kwani mimi sina? Hata mimi nafaa kusaidiwa. Usitake sana kusaidiwa. Nimesema usitake sana kusaidiwa, kwa sababu wanaosaidiwa hakuna mahali wana akiba. Si useme yes? Yes. Watu wanapenda sana kupewa msaada. Watu wanapenda sana kuhurumiwa. Lakini principle ya Yesu alisema, blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. Hakusema wale wanahurumiwa watahurumiwa. Alisema wale wanahurumiana watahurumiwa. Si useme amen?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilisikia juzi, nilikuwa naambiwa wakati watu wanaenda kuomba hii msaada ya pesa ya inaitwaje? Hii pesa ya shule inaitwaje? Si help. Bursary. Kama una uwezo wa kulipia mtoto wako shule, usipange laini. Hiyo haina amen. Kuna watu wanaojiweza na wanapanga laini kwa bursary na wanajaza fomu. Hiyo ni laana unajiletea. Unafuruta laana kwako. Kama unaweza afford school fees, wacha mwingine hawezi afford aende. Jamani, jamani, niwakoroge na niwasaidie. Usipange laini kwa bursary kama una uwezo wa kulipa. Sinipate amen. Kama Mungu anakusaidia kwenda kibarua na unapata skuli ya mtoto, usiende kwa bursary. Wacha watu ambao wana shida na matatizo mengi, hawezi afford, wacha waende wakapange laini. Unajua unapopanga laini ya bursary na wewe Mungu amekusaidia, Mungu anakuonaga kama mkora na mwizi. Hiyo haina amen. Sijui kama kuna watu wanaenda kupanga laini kwa bursary hapa na wana uwezo. Pokeeni mkono kwa jina la Yesu. Hiyo nimewakanya kwa madhabahu. Amen. Kuna vitu vingi nimesikia kule nje na si nyinyi, kwa wengine.
Mtu kila mwezi lazima tamu lazima ajaze basari, na ako na gari tatu kwa paki na anafua, lakini anasema hii pesa ni ya serikali, wacha tuikule. Unazuia ambaye ni masikini apate, na wewe una uwezo, hata si uwezo tu wa kupewa, hata kusaidia wengi kutoka kwa mfuko wako. Can I get amen? Nipungie mkono. Heri anayedhamini maskini, heri anayedhamini kusaidia asiyojiweza. Mungu atamkomboa wakati wa hatari. Na kama unataka kuishi maisha marefu, jizoeshe kusaidia wasiojiweza, na sana sana wale hawawezi kukulipa. Sema amen. Am I preaching something? Kama unabarikiwa sema yes. Unajua hii mambo ya kutoa, wachungaji tunajitiaga moyo sana kuihubiri. It is not the favorite message, but we must do it anyway because it is God's command. Then the final promise, God will care for and heal us when we are sick. Verse 3, tupe verse 3. Ndio ya mwisho sasa, nataka tumalize. Verse 3 inasemaje? Tusome pamoja, 1 2 3. Si usome kwa nguvu, kwa ushindi mkubwa, ha? Sirudie tena. Hiyo pia ni ahadi ya tatu ama ya nne, depending with your notes. Lakini those three verses, verse 1, 2, 3, they are full of God's promises about deliverance, prosperity and health na mambo mengi. So ya tatu ndio inasema huyo mtu ambaye anasaidia wasiojiweza, huyo mtu anasaidia wanyonge, huyo mtu anaendelea kusaidia wagonjwa, huyo mtu analipia school fees kwa wale hawana, huyo mtu ambaye anawaombea pia kuchukua hatua ya kuwasaidia, Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa. It is normal for everybody to get sick. Is it true? It is common to every man to get sick. Kwa sababu tuko katika dunia imejaa shida na matatizo. Ni kawaida hata akibishop kugonjeka. Ni kawaida pastor, ni kawaida reverend, ni kawaida MP, ni kawaida president, ni kawaida mfalme. Hakuna mtu hawezi gonjeka. Mimi nimegonjeka, nimelazwa kwa kitanda, wewe ushaigonjeka, unalazwa kwa kitanda. Lakini pia kuna ahadi ambayo inaambatana na ahadi hii. Bwana anasema ya kwamba wanaosaidia wasiojiweza, Bwana atawasaidia katika kitanda cha ugonjwa. Na jambo la pili anasema, na Bwana katika ugonjwa wake atamponya maradhi. Si kwa sababu ya kuombewa, kwa sababu ya Mungu kukumbuka vile umefanya. Si useme amen. Mungu akikumbuka uligusa mtu maskini, uligusa roho, uligusa mtu, uligusa mjane, uligusa kijana, uligusa msichana, uligusa mgonjwa katika hospitali. And that's why nimesema ni vizuri tujizoeshe. Si lazima uende hospitali ukaangalia watu wa kwako na marelative na marafiki. Enda siku moja ambao hakuna mtu unaenda kuangalia, uingie yule utapata na naye umwangalie. Siseme amen. Nipungie mkono katika jina la Yesu. Uende hapa Mama Ruse, useme mimi nimeingia hapa si kuona mgonjwa wangu. Unajua ukifika pale unaulizagwa umekuja kuona nani? Lakini si vizuri hata kuingia uone wagonjwa na uombe. Si useme yes? Bila kwenda ati ni mtu wangu, ni shemeji, ni kaka, ni mama, ni nyanya, ni dada yangu. Hapana. Hiyo inakuongezea account ya kwamba siku ile utagonjeka. Sema amen. Ukiwa kwa kitanda, Bwana atakuponya, si kwa sababu ya magonjwa ya pasta, ya maombi ya pasta, kwa sababu ya kile ulifanya.
Sisi tujiwekee akiba. Sisi tujiwekee akiba. Sisi tujiwekee akiba. Ambia jirani yako jiwekee akiba. Siku ile utakuwa kwa kitanda umegonjeka, Bwana ameahidi atakuponya. Bwana ameahidi atakuhifadhi hai. Wakati wa ajali na matatizo, Bwana atakukomboa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama unataka pia kufanikiwa, saidia wasiojiweza. Saidia watu ambao hawatakulipa, kwa sababu iko na ahadi kubwa kuliko kusaidia watu ambao ni wa kwenu. Hata hii December, purpose to touch somebody whom you don't know, who will never pay you back. That's a great blessing. Can you appreciate the Lord in the house? God will care for us and heal us when we are sick. That's a promise. The Lord will preserve us. The Lord will become our pillar. He will become our refuge. When things are very tough, God will remember your account, what you did to somebody. Moyo uliogusa mtu aliyetoa machozi, si kwa sababu ya maneno mabaya uliongea kumhusu, lakini kwa sababu ya kukumbuka vile uligusa maisha yake kwa njia moja na nyingine, ukamwonyesha huruma. Na wewe siku moja Mungu ameahidi atakuonyesha huruma. Blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. I say, blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. I say with a lot of emphasis, blessed are the merciful, for they shall be shown mercy. Heri wenye huruma, kwa sababu watahurumiwa. Wenye kiburi hawatahurumiwa. Watu wanaokanyagia hawatahurumiwa. Wanaoinama sadaka ipite hawatahurumiwa. Semeni amen. Lakini wale wana consider the weak, wale wana consider the poor. Biblia imepeana ahadi kama 5 ama 6 zinaopatana na kusaidia wasiojiweza. Bwana atawahifadhi wakati wa hatari. Bwana atawahifadhi hai. Wakati atakuwa kitandani mgonjwa, Bwana atamponya, na Bwana atafanya adui zake wasifanikiwe katika mitego yote wametegewa. Na waombea Bwana akawategulia mitego yote. Naomba Bwana akawategulia mitego yote. Mitego yote imepangiwa hii Christmas, natangaza imeteguka katika jina la Yesu. Shetani hata wanasa. Shetani hana sehemu juu yenu, na wafunika kwa damu ya Yesu. Naongea baraka juu yenu. Naomba Bwana akawahifadhi hata wakati wa hatari. May God deliver you from trouble in Jesus name. Inua mkono sema amen. Kwa sababu ya kutenda tu kitendo kidogo kinaguza Mungu na kinaguza watu, unaongeza akaunti yako baraka ambao haitaoza. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaosaidia wasiojiweza, wanaosaidia watu ambao ni wadhaifu na wanyonge, wanaovalisha nguo wasio na nguo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And that's why uliona last year tulileta nguo, sijui kama ni this year ama ni last year. Tulileta nguo, hata hii mwaka ingine wewe leta nguo, kuna mahali tutazipeleka mwaka ujao. Kana hiyo amen. Leta hizo nguo na ulete nguo haijararuka. We emphasize on that. Si nguo imeraruka. Amen. Hapana, labda nguo imekukataa ama nguo unaona hii Mungu amenibariki na nyingi. Na ukienda kwa wardrobe upate nguo hauja. Jana tulikuwa mahali spika moja akasema ya kwamba kama umekaa miezi 6 na hujavaa hiyo nguo, unafaa kuitoa haraka. Kuna watu wako na nguo miezi 6 hawajavaa. Ziweke kwa gunia ulete. Ambia Jirani yako ziweke kwa gunia ulete. Na usilete ile imeraruka. Ulete nguo mzuri, hata uioshe na uipige pasi, ili Mungu akuongezee. Sema amen. Situpigie Yesu makofi mazuri. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Katika ugonjwa wake Bwana anasema atamponya maradhi yake yote. Anayesaidia maskini. Hata msimu huu wa Christmas is about giving gifts. Ni kusaidia wasiojiweza. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wale wako na hii ministry ya mercy, wale watu wako na hii huduma ya kuonyesha wengine huruma, Mungu anahakikisha wameishi sana. Mungu anahakikisha wamebarikiwa sana, wanafanikiwa katika nchi. Na hiyo ni siri moja ambayo nimesema nikujulishe. Simama.